Aya, nikiwaambia injili za Afrika zinatuchanganya huwa mnielewi. Hebu angalia huyu hapo, alafu uone hao wote si watumishi. Sasa shida inaanzia wapi? Aya, angalia mwenyewe.
Najua
Kwa hiyo na maji umekunywa na mafuta wamekupa.
nimekunywa na mengine ninayo hapo, nilikuwa niko
Unayo hapa hapa. Kayalete sasa. Kayalete, wewe una akili. Aha. Pitia hapo mwanangu. Hakuna mama mwenye busara. Yaani nyinyi jamani mkoje lakini? Eh? Ameandikwa nini? Yameandikwa nini?
Arise and shine.
Yaani wanapiga na lebo kabisa dukani. Eh?
yanakuja hivyo hivyo.
Yanakuja hivyo hivyo. Ili shilingi ngapi?
Ndio 1000.
1000.
Ndio.
Alafu naambiwa unafanya nini?
Unakunywa unapaka kunapouma.
Mengine unapaka panapouma. Na mengine
Mengine unakunywa.
unakunywa. Sasa unakunywa, mengine unapaka panapouma. Ni uchawi sio uchawi? Huu ni uganga. Eti, na kwa ganga si ulikuwa unapewa vitu na unapaka.
Ndio.
Na kule kanisani nako unapaka.
Ndio.
Tofauti iko wapi?
Hamna tofauti.
Hamna tofauti.
Nafikiri tuache kufungiwa kwenye chupa ama kwenye kibuyu cha maziwa, tuwe tunajaribu kuangalia kitu chenye impact kwenye maisha yetu ni kipi, kushikilia neno ama kulielewa neno. Wengi tunafundishwa injili ambazo zina udhaifu, hatueleweshwi neno. Injili yenye udhaifu haiwezi ikaleta matokeo chanya, itakupa matokeo ambayo yamenyauka nyauka, sawasawa na mbegu iliyotupwa kwenye miiba, ikapandwa kwenye miiba, itasongwa. Ndio injili ya Afrika, injili ya udongo ulio mzuri na mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri. Hatuna Afrika, tunadanganyana, tunaletewa tu injili ya kuvaa mandara yaliyotoboka, eti hiyo ndo injili ya kuvaa makatambuga, eti unahubiri Mungu. Mungu yupi ambaye anasema mimi ni ndiye tajiri, kila kitu ni mali yangu, alafu unatuhubiria injili umevaa makatambuga? Si ujinga huo? Inabidi watu wa Mungu tulielewe neno, tusienende katika kufungiwa kwenye fikra na mtazamo ambao sio. Tunafundishana, unajua hiki ni dhambi, hiki ni dhambi. Kila ambacho kina matokeo chanya kwako na kukuletea maisha mazuri mbeleni, unaambiwa ni dhambi. Kila ambacho kinakuletea matokeo ya hovyo na mwisho wa siku kutofika kwenye hatima yako, ndicho unachoambiwa kwamba ndicho kinachostahili. Je, haupaswi kupima akili yako? Mimi leo nikuachie hapo. Tafakari na uchukue hatua. Injili ipo kwa kila kiumbe, lakini kila kiumbe kinapaswa kichunguze kwamba hii injili nayo inachofikishiwa ni injili ya namna gani.